Wote kwa ujumla. CCM oye! Na amani, hebu tupungiane hivi mikono. Asante sana. Kama mlivyosikia kwa majina, naitwa Flora Joseph Hondi. Kama mnavyoniona ndio mimi, najua mmenisikia sana, binti wa Bonga. Mimi nimezaliwa kata ya Bonga na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi na kibali kufika siku ya leo. Pia napenda kushukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kuniamini na kuniteua. Chama kimeniamini na kuniteua na kunileta. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo nafasi na kibali. Nipo hapa mbele yenu kuwaomba kunichagua na kunipa kura zenu za ndio kuwa mbunge wenu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wilaya ya Babati Mjini. Ndugu wajumbe, ni muda sasa wa kuinuka na kuamua kufanya maamuzi. 10,000 tutakayokupa leo, mimi nakaa miaka 5. Kwa hiyo utaamua kuchakachua 10,000 yako itakusaidia nini nikiwa nimekupa 10,000 ukanipa kura, si ndio? Si ni ndio? Kwa hiyo nitakupa 10,000 wewe utanichagua, lakini baada ya miaka 5 mimi nakaa kule. Hakikisha usiuze kura. Na wasi wazazi wangu, mnateseka mno, hali ni mbaya, hali ni ngumu. Usiuze kura yako, chagua kiongozi, muombe Mwenyezi Mungu akusaidie, akuonyeshe kiongozi sahihi wa kukutoa nafasi moja kwenda nyingine. Kama anawapa hela kuleni, hali ni ngumu, lakini hairuhusiwi. Kwa hiyo nasikia kwamba oh, tumuone jioni usiku. Hapana, chagua kiongozi, usipoteze kura yako kwa shilingi 10,000. Unauza utu wako. Chagua kiongozi ambaye atawafikisha mbali. Nani amesoma ilani ya Chama cha Mapinduzi? Tupungiane mkono. Ilani ya chama waliosoma inadili na mmeona barabarani iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maji iko kwenye Chama cha Mapinduzi. Si mmeona kwenye kata ya Mutuka waliosoma ilani na mkarudie. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kwenda kusapoti, kwenda kusukuma vile vitu vilivyoandikwa kule viweze kufanyiwa kazi. Msipoteze kura zenu. Na waomba wazazi wangu, msiende na mtu yote kwa sababu ni maarufu. Na wasii, mnaoteseka ni nyie. Msimuonee mtu huruma. Swala la kura lifika kwenye swala la kura, usimuonee mtu huruma. Chinja. Chinja upate kiongozi ambaye ni sahihi, atawatetea kwa uchungu. Na waomba na msinionee hata mimi huruma ambaye niko hapa mbele. Muombe Mwenyezi Mungu awasaidie, aonyeshe kiongozi. Nateseka, hali ni mbaya. Tutakuja, mimi nawaahidi kuja kupambana na swala la uchumi. Tuna na mpango wa kuja kutengeneza SACCOS ambayo kila Mtanzania ambaye hana haja ya kukopa benki, huna leseni huwezi kwenda kukopa benki. Huna leseni hata hii ya Mama Samia tu haikutaki. Kwa hiyo mimi nitakuja nikishirikiana na Chama cha Mapinduzi, uongozi wa chama, tutashirikiana na nyie wajumbe kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Nyie wajumbe si viongozi eh? Mmekuja hapa si mmetumia nauli? Kuna mfuko wote ambao umewezesha? Akili kichwani. Akili wapi? Chagueni kiongozi ambaye atawatoa mahali. Hali ni mbaya, umaskini ni mbaya. Msipeleke mtu mmoja akaenda kula mshahara kule. Msipeleke mtu mwenye njaa pia. Hali ni mbaya. Jitahidini mjiongeze, mchague kiongozi ambaye atawafaa. Amina. Kwa maelezo haya naamini kwamba Mungu ameshaonyesha kiongozi mzuri ni nani. Siombi kura kwa kutia huruma, chagueni kiongozi. Na waomba wazazi wangu mniheshimishe kwa kuwachagua, nitakuja kuwasaidia. Niko hapa nimesema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hii nimesema mwenyewe, naomba mnichague, naombeni kura zenu za ndio, nitawatetea. Vijana oye! Sasa je, mnaniachaje mimi kijana mwenzenu? Mama zangu mnaniachaje? Baba zangu mnaweza kuniacha kweli? Mnipeni kura za ndio, nitawatetea. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza kila kitu, barabara, maji, umeme, na hii ya Mutuka imetajwa kabisa kwenye ilani. Ndio maana nimesema mkasome ilani. Tusianze hapa oh maji, barabara iko kwenye ilani. Lengo ni sisi kwenda kupambana. Kivipi serikali itatusaidia wananchi wa Mutuka wanateseka? Kivipi serikali itatusaidia kwenye namna hii? Hatuendi kwenda bungeni kupiga meza wazee wangu. Tutaenda kupiga meza kule, tunasubiri mshahara kwa mwezi. Na wasii sana. Na waomba, yani msicheke na kura. Kura ni siri yako, chagua kiongozi. Akija kile 10,000 yake kula, chagua kura yako, mpe mtu sahihi. Sasa je, Mungu awabariki sana. Nashukuru, naamini kata ya Mutuka ndio kata ambayo itanipa kura nyingi sana. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa mgombea kwa kutumia muda vizuri.
Mbele yenu naitwa Sofia Omar Kwang. Mimi ni mkazi wa kata ya Singe, ni mtoto wa nyumbani hapa hapa Babati. Nimekuja mbele yenu kuwaomba kura. Kwa elimu yangu mimi ni mwanasheria, ni wakili wa mahakama kuu na mahakama zote zilizo chini yake. Ndugu zangu wajumbe, Najua kuna changamoto nyingi kwenye jamii yetu ya Mutuka, najua kuna kero nyingi na maisha yetu mingi yamezungukwa na migogoro. Wakati nakuja huku nimeona pia tuna shida ya miundombinu, nimeona barabara ina shida, lakini ninajua kuna tatizo la maji hapa, ninajua pia kuna tatizo la afya, lakini mimi kama mgombea nina kipaumbele changu cha kupigania miundombinu ya kutoka mkoani kuja Mutuka. Barabara yetu kwa muda mrefu imekuwa ni rough road, lakini najua ilani ya chama na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ina mipango madhubuti ya kusaidia na kupanua ujenzi wa barabara kuwa kiwango cha lami, lakini kutengeneza madaraja. Mimi kama mtaniteua kuwa mgombea, kipaumbele changu ninajua barabara ikikaa vizuri, huduma zote za kijamii zitakaa vizuri, usafiri wa kusafirisha bidhaa zetu, mazao, kazi zote za uchumi zitakaa vizuri kupitia barabara. Kwa hiyo ndugu zangu, mtakaponiteua kuwa mgombea wa jimbo la Babati, nitashirikiana na Mama Samia Suluhu Hassan kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuleta barabara itakayotusaidia katika maendeleo yetu ya jamii katika kata yetu ya Mutuka. Kitu kingine ambacho napenda kukiweka kama kipaumbele, ninajua tuna ardhi na ardhi yetu ina migogoro mingi. Tuna migogoro ya ardhi hapa. Lakini mimi kama mtaalamu, mimi ni mtaalamu wa sheria, najua migogoro mingi sana ya ardhi. Nimepitia kwenye kitu kinaitwa Mama Samia Legal Aid. Nimefanya hapo, inaitwa ni kama msaada wa kisheria kupitia Mama Samia. Nimefanya nao kazi. Najua namna ya kutatua migogoro. Pamoja na hayo yote, migogoro ya ardhi ambayo ilikuwa nikiona huko, naamini hapa Babati nina mpango mimi nitajenga kituo cha sheria cha kusaidia migogoro yote ya ardhi, lakini migogoro yote ya kijamii. Jambo lingine, shida ya maji. Najua maji ni tatizo pia maeneo haya ya kata ya Mutuka. Nitahakikisha nasaidiana na BAWASA ili tupate maji safi na salama katika kata yetu ya Mutuka. Zaidi ya hayo, napenda kuweka jambo hili. Ninajua halmashauri yetu ya Babati bado katika kiwango cha halmashauri, lakini mimi nikiteuliwa kuwa mbunge nitahakikisha napigania halmashauri yetu ya mji wa Babati iwe manispaa, ili tutakapopata fungu kubwa tukiwa manispaa, najua tunapata fungu kubwa la kurahisisha kutekeleza ilani ya chama chetu kwa kiwango cha juu. Katika haya yote basi, naomba kura zenu. Mimi mtoto wa nyumbani.
Bado dakika moja.
Asante. Naomba kura zenu. Mimi namba 2. Kina mama, msiniangushe mwanamke mwenzenu. CCM oye!